Mapembelo vavene.
Mapembelo vavene vanyasanga kwa ukinga.
Karibu sasa tuangazie historia ya kabila la Wakinga. Kama kawaida, historia hii adhimu ni matokeo ya utafiti uliofanywa na watu mbalimbali. Nani nayekusimulia hapa? Naitwa Gwamaka Jongo, ukipenda niite Sanga Mdogo, nikisema karibu. Kwa mujibu wa kamusi ya Wikipedia, tunajuzwa kwamba Wakinga ni kabila la watu wa Tanzania wanaoishi hasa katika wilaya ya Makete mkoa wa Njombe kwa sasa, huku zamani ikiwa ndani ya mkoa wa Iringa. Inaelezwa kuwa kabila la Wakinga linaundwa na makabila madogo madogo manne ambayo ni kabila la Wahanji, Wawanji, Wamagoma na Wakinga halisi. Lugha asili ya kabila la Wakinga inaitwa Kikinga, huku ikisemekana kuwa asili ya lugha hii ni misitu ya Kongo. Lakini pia kuna taarifa nyingine zikieleza kuwa asili ya jamii ya Wakinga ni Afrika ya Kusini na kwamba waliingia Ukinga kwa kutokea mkoa wa Ruvuma.
Atotange.
Kama ilivyo kawaida ya koo za makabila Tanzania, pia jamii ya Wakinga ina koo mbalimbali, ikianza na ukoo wa Sanga ambao ndio ukoo mkubwa na ndio uliokuwa unatawala jamii yote ya Wakinga. Koo nyingine ni pamoja na ukoo wa Kyando, ukoo wa Mahenge, ukoo wa Chaula, ukoo wa Tweve, Luvanda, Pila, Lwila, Ndelwa, Mbilinyi, Msigwa, Mwilo na kadhalika. Kwa upande wa utafutaji tunajuzwa kwamba Wakinga ni wachapakazi sana, huku historia ikiwataja Wakinga kuwa ni moja kati ya makabila matatu ambayo mkoloni aliyakubali kwa uchapaji wa kazi za mikono kisawasawa na waaminifu kazini hapa nchini Tanzania. Kabila la Wakinga kimsingi ni wakulima wazuri wa zao la mtama, maharage, ndizi, ngano na viazi. Na pia Wakinga ni wakulima wazuri wa zao la mianzi, huku wakilima kilimo hicho kwa ajili ya kujipatia bia nzuri, yani ulanzi, kinywaji kitamu kinachovunwa kutokana na mianzi.
Atopelyo Yesu wanyasanga atotange. Atopelyo Yesu wambeleni.
Upande wa chakula, kabila la Wakinga chakula chao asili ni viazi ambavyo hutengeneza ugali uitwao usuge, ambao ni mchanganyiko wa viazi na unga au maharage. Katika utafutaji wa maisha tunajuzwa kwamba Wakinga ni wafanyabiashara wakubwa na wameenea sehemu mbalimbali za nchi kufanya biashara zao. Licha ya wafanyabiashara hao kuanza na mitaji midogo midogo, lakini tunaambiwa kwamba kutokana na jitihada zao basi haichukui muda wanakuwa matajiri wakubwa, na si rahisi kukuta Mkinga aliyeshindwa kufanikiwa katika biashara, japo wapo wachache. Kitendo hicho cha kujinyima na kutunza pesa vizuri kinapelekea kuzuka kwa maneno mengi dhidi yao, huku wengine wakiwapachika majina ya ubahiri, lakini pia wakidhaniwa kuwa kwenye imani potofu za ushirikina, dhana ambazo hazijathibitishwa popote. Wakinga halisi hawa wanatofautiana kutokana na kata zao. Waliopo katika kata ya Isakulano ni wakulima wa viazi, mahindi na ngano na ni wacheshi sana, lakini kwao shule si muhimu sana. Historia inaeleza kuwa Wakinga wa asili hii wao ni biashara tu, na kwamba wafanyabiashara wengi wakubwa wa Kikinga wanatoka katika kata hii na wanapenda sana kuoa katika umri mdogo. Wakinga asili wa kutoka kata ya Iwawa, kata inayounda mamlaka ya mji mdogo, na watu wa hapo ni wapole, ni wasomi kiasi na wanapenda biashara, na biashara yao kubwa ni mbao na miti, japo inasemekana kati yao kuwa na tatizo la ulevi wa kupindukia.
Ongolo vinonu vanyasanga kwa ukinga.
Katika jamii ya Wakinga, msiba unapotokea, wafiwa wa familia iliyofikwa na msiba hujawa na huzuni ya kuondokewa na wapendwa wao. Huzuni hiyo huambatana na vilio na kelele ambazo aghalabu huwavuta majirani na wapita njia kuja kuungana na wafiwa ili kuomboleza msiba uliofika familia husika.
Yeyote anayekuja eneo la msiba huangua kilio. Vilio hivyo ndivyo huwavuta watu wengi na kutambulisha kuwapo kwa msiba katika familia husika. Zipo njia nyingine mbalimbali zinazotumiwa kuwajuza watu wa vijiji jirani kuhusu msiba, huku njia mojawapo ni kupiga kelele maalum zinazoashiria msiba, ambapo mpigaji husimama juu ya kilima. Mtu huyo anapopiga kelele hizo hutaja jina la marehemu na jina la ukoo uliopatwa na msiba. Njia ya pili ni ambayo ni maarufu ni kutumia mbiu inayopigwa kwa kutumia pembe ya mnyama aitwaye paa. Pembe hiyo kwa lugha ya Kikinga huitwa lukelema. Mpiga mbiu husimama juu ya kilima kinachoelekea vijiji jirani ili mfumo wa mbiu uweze kufika katika vijiji hivyo. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko ya sasa yanayohusisha mwingiliano wa imani, si misiba yote ambayo lukelema hutumiwa. Endapo marehemu ni muumini wa dini ya Kikristo, waombolezaji huitwa kwa kupigwa kengele kanisani alikokuwa akiabudu. Kengele hii hupigwa kwa vituo vya miimbo mitatu na kupumzika kwa dakika kadhaa kisha kuendelea. Namna hii ya upigaji wa kengele huashiria uwapo wa msiba. Baada ya utoaji wa taarifa kwa njia hizo tofauti, wanajamii huanza kukusanyika eneo la msiba, huanza kuomboleza kwa kulingana na imani ya marehemu. Yapo mengi mazuri yanayolihusu kabila hili la Wakinga, lakini acha leo tuweke kituo hapa. Shukran kwa wote waliofanikisha uandaaji wa makala hii, na kusihi usikose mwendelezo wa makala zingine zaidi zinazohusu kabila hili la Wakinga. Msimuliaji wako ni mimi Gwamaka Jongo, ama waweza kuniita Sanga Mdogo, nikisema mwalemi sana.